Sasa siku yako inakuendea vyema. Kwenye Tamrini leo hii tumekuandalia mengi, mojawapo ikiwa ni mjadala kuhusiana na hali ya kisiasa humu nchini. Kumbuka ya kwamba maandalizi na kampeni zimeshika kasi kabla ule uchaguzi mdogo katika eneo la Kiambaa, na hivyo basi tutakuwa tunaandaa huo mjadala na kuangazia tu kuhusiana na yale ambayo wanasiasa kutoka vyama mbalimbali wamekuwa wakifanya katika kujiandaa kabla ya uchaguzi huu mdogo. Na vilevile mtazamaji, kumbuka hayo yote utakuwa unayapata hapa pamoja na yale ambayo wanahabari wetu wanafuatilia kutoka katika kaunti mbalimbali. Na mtazamaji, ningependa sasa hivi kwanza tuelekee katika eneo la Amboseli ambapo leo hii ni kwamba Waziri Najib Balala ambaye ni waziri wa utalii leo hii alikuwa anazindua ile tamasha ya Tembo Naming Festival, na tutakuwa tunakupeleka pale tusikie ni kipi ambacho alisema hapo awali. Lakini kwanza kabisa mtazamaji, hebu tuanze kwa kupata shajara. Maandalizi ya tamasha ya Tembo Naming Festival ambayo ni tamasha ambayo itakuwa inahakikisha ya kwamba kufikia mwezi Agosti ambapo ulimwengu utakuwa unaadhimisha siku ya tembo, basi tembo 21 watakuwa wanapewa majina, na kama tulivyoarifiwa na mwanahabari wetu Regina Manyara Gitau ambaye anafuatilia taarifa hiyo kutoka katika eneo hilo la Amboseli, ni kwamba katika siku hiyo ambapo itakafika tembo 21 watakuwa wanapewa majina, na miongoni mwa tembo ambao watakuwa wanapewa majina ni tembo wawili ambao ni pacha ambao walizaliwa mwaka jana, na alivyotuarifu ni kwamba awali tembo hao walikuwa wanajulikana kama Tusker, lakini wakati huo utakapofika ambao itakuwa ni Agosti, basi tembo wale watakuwa wanapewa majina pamoja na tembo wengine 21. Vile vile kingine ambacho kinaendelea pale ni kwamba kutakuwa na ile shughuli ya kuchangisha pesa ambapo kutakuwa na ile tamaduni wakati ambapo watalii wa humu nchini na watalii kutoka katika mataifa ya kigeni watakapowasili humu nchini, basi watakuwa wanapata ile fursa ambayo inajulikana kama Tembo Naming Festival. Watakuwa wanapata kujionea mengi, bali tuna wale wanyamapori ambao wamo humu nchini, basi watalii humu nchini watakuwa wanashuhudia hayo, bali na wale tembo kupewa majina. Na Wizara ya Utalii inatarajia kwamba kutakuwa na mchango wa takriban shilingi milioni 100 katika kipindi cha miaka 5. Na hivyo basi mtazamaji, ni taarifa hiyo ambayo tutakuwa tunaipata baada ya muda usiokuwa mrefu. Naarifiwa kwamba tutakuwa tunaipata baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini ni kukujuza tu ya kwamba bali na taarifa hiyo ni kwamba leo hii hapa kwenye Tamrini bila shaka tutakuwa tunaangazia masuala ya kisiasa. Kumbuka ya kwamba katika eneo la Kiambaa kutakuwa na ule uchaguzi mdogo ambao utafanyika mwezi ujao, na bila shaka kumekuwa na kampeni ambazo zimeshika kasi upande wa UDA ambao bila shaka utakuwa unawakilishwa naye John Njuguna Wanjiku, umekuwa ukifanya kampeni zake, na vile vile chama cha Jubilee kumbuka ya kwamba kitakuwa kinawakilishwa naye Kariri Njama. Na hivyo basi tutakuwa tunaangazia ni mikakati ipi ambayo wale wanasiasa vile vyama mbalimbali vimeweka katika maeneo yale kabla ya uchaguzi ule mdogo. Kumbuka ya kwamba kumekuwa na ushindani mkubwa kati ya chama cha UDA ambacho bila shaka kimekuwa na ushindani mkubwa na kile cha Jubilee, na hivyo basi ni kinyang'anyiro ambacho tutakuwa tunaangazia na kuangalia ni vipi ambavyo wale wanasiasa wamejiandaa humu nchini. Bali na kuangalia siasa za Mlima Kenya, kumbuka ya kwamba uchaguzi ule mkuu unakaribia, na hivyo basi wanasiasa mbalimbali katika maeneo wamekuwa wakiweka mikakati. Kumekuwa na miungano ambayo inashuhudiwa ambapo upande mmoja unajipanga, pengine upande wa Mlima Kenya kuna wale viongozi ambao bila shaka wanasema ya kwamba watawania kiti kile cha urais, na vile vile katika eneo la Magharibi ya nchi. Na hivyo basi, mtazamaji, ni ushindani mkubwa ambao utakuwa ukishuhudiwa pale, na ni hayo ambayo tutakuwa tunayazungumzia hapa kwenye Tamrini, kuangalia tu athari za migawanyiko ambayo inashuhudiwa ni zipi katika kinyang'anyiro kile cha urais humu nchini na vilevile katika upande wa uchaguzi mdogo. Na hivyo basi hapa kwenye studio leo hii nitakuwa nazungumza naye Erick Nakhurenya ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tutakuwa tunaangazia hayo yote kwa kina. Mtazamaji, hayo yote ni hapa kwenye Tamrini ya Channel 1. Bwana Eric, karibu sana kwenye studio zetu leo hii. Bila shaka masuala ya kisiasa yamechacha kabisa humu nchini, na pengine ningependa tuanze na upande wa Kiambaa ambapo tumeshuhudia kampeni zimekuwa zikifanyika kutokana na upande wa UDA ambao umekuwa ukipiga kampeni zake katika eneo lile, vilevile upande wa Jubilee umekuwa ukijitosa pale. Baada ya kushuhudia zile chaguzi ndogo ambazo zimekuwa katika hivi juzi, tuliona katika upande wa Juja. Je, tutarajie kinyang'anyiro cha aina gani katika upande huu wa Kiambaa wakati huu?
Asante sana. Naitwa Eric. Ningependa kusema kwamba ukiangalia hizi kampeni ambazo zimekuwa za hapa katikati, haswa kule Juja na kule Kabuchai na kule Matungu, unaonelea ya kwamba kumekuwa na michafuko ya kisiasa, na nafikiria hiyo kwa tutasema ya kwamba sio ishara bora, maanake tunatarajia kwamba kwa muda ya labda mwaka mmoja hivi tunaingia katika uchaguzi mkuu. Na nafikiria iwapo serikali haitaweza kutilia maanani hali ya kuleta hali ya amani, nafikiri hata pale Kiambaa kama hakutakuwa na ile hali ya kuhakikisha kwamba kuna amani, basi tunatarajia kukuwe na michafuko na haitakuwa vema.
Na lakini matumaini ni kwamba wananchi kwa sasa hivi wamejisomea na wameona ya kwamba hakutakuwa na yale machafuzi. Maanake tulivyoshuhudia upande wa Juja, tuliona uchaguzi ambao ulipita, uchaguzi mdogo, ni kwamba tume ya IEBC kwa muda ililazimika kusitisha ile shughuli ya kuhesabu kura. Kulikuwa na ile migawanyiko ambayo mara kwa mara ilikuwa inachochewa na viongozi. Unapata ya kwamba wale viongozi kutoka upande fulani wanasema ya kwamba wako pale kuhakikisha kwamba shughuli yenyewe ina ule usawa. Pengine ni masomo yapi ambayo Wakenya na hata viongozi wanafaa kustahili ya kwamba wameyapata sasa hivi kabla ya kuelekea katika ule uchaguzi?
Nafikiria ningependa kusema kwamba viongozi wako na wajibu kubwa sana ya kuleta amani na haswa kuendesha kampeni zao kwa hali ambayo haitaleta matafuruku ama michafuko. Maanake wakati watu wanapigana kwa ajili ya kampeni, unapata kwamba wananchi ndio wanaweza kuumia. Na ni vema iwapo tunatafuta ishara ambayo itatusaidia kama nchi, tukuwe na hali ya kuendesha siasa za sera. Nafikiri kama tunaweza angalia upande wa sera na watu ambao wanatafuta viti wapewe nafasi ya kuzungumza wananchi, wananchi watakuwa na uamuzi bora bila michafuko na taharuki yoyote.
Naam, umeibua swala muhimu ambalo ni kuhusiana na sera na tutakuwa tunaliangazia kwa kina. Lakini kwanza kabisa ningependa tuangazie ule mchakato wa kisiasa ambapo sasa hivi tunavyoona ni kwamba upande wa Jubilee na upande wa UDA kuna ule ushindani mkubwa ambao umekuwa ukishuhudiwa katika siku za hivi karibuni, na tunachofahamu ni kwamba kunao baadhi ya viongozi ambao wako katika upande wa UDA ilhali bado wako katika serikali, kumaanisha ya kwamba kutakuwa na athari. Pengine tushuhudie athari zipi ambazo zinashuhudiwa ikiwa serikali pengine kunaonekana kuna baadhi ya migawanyiko ya kisiasa ambayo inashuhudiwa.
Asante. Kwanza kabisa nafikiri serikali ya Jubilee iko na changamoto, maanake ukiangalia UDA na Jubilee bado hivi ni vyama tanzu ambavyo vilikuwa vinashirikiana kwa kutengeneza Jubilee kama serikali, lakini kwa sasa unaona ni kama kuna mgawanyiko ndani mwa serikali yenyewe. Nafikiri hiyo inaashiria ya kwamba huenda labda tukisonga mbele kuna vyama, unajua katika nchi yetu ya Kenya huwa tunakuwa na chama inakuja miaka 5 alafu inatolewa, unakuwa na chama ingine. Sasa nafikiria hatujakuwa na ile ideology ambayo tunaweza sema labda chama fulani iko na ideology fulani, na ndiposa mara mingi kunakuwa na chama inakuwa leo na kesho yake labda inaondolewa. Lakini nafikiri Wakenya wangekuwa kwa sasa tungekuwa tunaonelea kwamba labda tuko na mtu mmoja kutoka upande wa Jubilee labda anamenyana na upande wa upinzani ama vyama vingine.
Na tukisalia kwenye hili swala la wale viongozi ama vile vyama ambavyo vinasemekana kuwa na ushawishi mkubwa, na tunapoangalia chaguzi ndogo ambazo zimepita, kwa mfano tuchukue mfano wa eneo bunge la Juja ambapo George Koimburi ambaye ni wa People Empowerment aliibuka mshindi. Vilevile tumeona, tumeshuhudia katika maeneo mengine ambapo wagombea huru vilevile wanaibuka washindi. Kumaanisha kwamba kuna ile tofauti. Wengi walikuwa wanatarajia kwamba pengine upande huu utaibuka na ule ushindi, lakini unaona ya kwamba vyama ambavyo vinachipuza na vilevile wagombea huru wanaibuka washindi. Hii inaashiria nini unapoangalia hasa siasa za mwaka wa 2022 ambapo tutakuwa na ule uchaguzi mkuu?
Asante. Leo hii ni vizuri pia Wakenya wajue kwamba ukiangalia katiba yetu inaruhusu hata wale ambao wanaweza kuwa gombea viti tofauti tofauti wakiwa kama independent, gombea huru. Na hata kwa hizi zile by election ambazo zimekuwa, unapata labda saa zingine unapata zile vyama ambavyo vinaonekana kama ni kubwa, saa zingine huenda zikuwe na demokrasia mwandani, na unapata watu wanakuwa sasa na uhuru wa kutafuta vyama labda tofauti zikiwa mgeni na wengine wakijiendesha kampeni zao kama wagombea huru. Nafikiria hata tukinapoelekea labda mwaka wa 22 na haswa ukijaribu kuangalia hata wakati wa mwaka wa 2017 tulikuwa na wagombea huru wengi sana, na tunatarajia kwamba vile tunaelekea kule mbeleni, Wakenya wanazidi kujua kwamba si lazima ukue kwa chama fulani ndio uweze kugombea, na ndiposa mimi kwangu ninasema kwamba kama wananchi wanaweza pata kuelimika vema, waangalie sera za mtu, nafikiria tunaweza pata uongozi ambao unaweza wasaidia.
Hivyo basi wananchi kwa sasa hivi changamoto ambayo iko pale, kuna hilo swala ulikuwa umeibua kuhusiana na sera, ambapo kiongozi ikiwa anakuja na sera ambayo wananchi wanaona ya kwamba ni sera bora, hivyo basi wanafanya uamuzi bora. Lakini hebu tuangazie wananchi wenyewe, manake unapoangalia siasa za hapo awali ni kwamba ikiwa wananchi unaona ya kwamba kiongozi fulani ana ufuasi mkubwa, unapata ya kwamba wakati wa uchaguzi wale wananchi wanamfuata yule kiongozi licha ya kuangalia zile sera. Zungumza tu na wananchi kuhusiana na umuhimu wa sera, manake wengi wanapofanya uamuzi wanafanya uamuzi pengine kwa kuzingatia yule kiongozi ana ushawishi mkubwa, lakini pengine hawaangalii sera. Unapata pengine kuna yule mgombeaji huru ambaye unapoangalia sera yake ni bora zaidi ikilinganishwa na yule kiongozi ambaye ana ushawishi mkubwa.
Asante. Ningependa kusema kwamba mara mingi huwa inakuwa vema ukipata mgombezi ambaye angependa kuwakilisha wananchi, ule ambaye amekuwa na uzoefu wa kukaa maeneo fulani kama ni eneo la bunge na ameweza kufanya labda miradi moja na mbili kadha katika mahala ambapo anatoka. Na wananchi, nafikiri mimi ningeweza kuwaomba ya kwamba ni vema kuangalia mtu, lakini mtu anaweza kuja na chama kubwa na labda hata hajakuwa akikaa eneo fulani, na ukiangalia labda siasa za ukabila ama siasa za chama ama siasa ya kwamba mtu huyu ako na mtu fulani, basi huenda wananchi hawatapata fursa ya kuchagua ule mtu ambaye anaweza kuwa mwakilishi.
Tukisalia kwenye hilo swala la sera, wikendi hii ni kwamba kulikuwa na mazishi yake Kalembe Ndile na kulikuwa na siasa ambazo zilipigwa pale. Kwa mfano yule gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu akamtaka ama akamrai ya kwamba kinara wa ODM Raila Odinga na Kalonzo Musyoka waungane, ya kwamba ikiwa wataungana basi watakuwa na ile nafasi kubwa zaidi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Na baada ya hapo ni kwamba naibu wa rais alitoa jibu, Bwana William Ruto alitoa jibu na akisema ya kwamba viongozi kuungana tu haitoshi, kile ambacho kinahitajika ni kwamba wawe na sera. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na mchakato huo?
Nafikiri kuungana kwa Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hapo mbeleni kama itawezekana, nafikiri haitakuwa mara ya kwanza wao kuungana. Na nafikiri pale mbeleni vile nimezungumza ya kwamba hali ya uchaguzi baadaye ni wananchi ambao wataweza kutoa uamuzi. Nafikiria watu kuungana huwa inakuwa vile wameelewana upande wa vile wameongeleshana ama sera zao kama zinafanana. Nafikiria labda kwa upande wa naibu wa rais, ukiangalia kule mbeleni, najua hawa ni Maana saa hizi tukiangalia labda Rais Uhuru Kenyatta kulingana na kikatiba, tunatarajia kwamba baada ya muhula huu aweze kupeana baton kwa mtu mwingine. Na mimi naweza sema ya kwamba kuungana tu kwa viongozi nafikiria haitakuwa ya maana zaidi, lakini wananchi waweze kupiga msasa hali ya sera. Iwapo upande wa Mheshimiwa Raila kama atasimama, maana sijamsikia mwenyewe akisema kwamba atasimama, lakini labda ishara zinaonyesha kwamba atasimama. Kama zile sera zao zitakuwa ambazo zinafurahisha wananchi, basi wananchi pia wanaweza amua waseme tunampigie kura. Kama itakuwa ni upande wengine wa naibu wa rais, pia anaweza pata uungwaji mkono na Wakenya. Nafikiri kwangu maamuzi ya yule ambaye atakuwa rais wa Kenya, nafikiri itakuwa uamuzi wa Wanakenya, na ndiposa tunaomba ya kwamba michafuko ambayo inaweza kuonekana saa hizi, ni vema serikali upande wa security agencies ihakikishe ya kwamba kampeni zinaendeshwa kwa hali ambayo itawapea wananchi hali ya amani hata wakati wanaenda kupiga kura. Maana kama hatutakuwa na amani, kuna watu ambao watakuwa wanatarajia kupiga kura na labda wengineo hawataweza kukuwa na amani ama fursa ya kwenda kupiga, maana labda mtu ameumia ako hospitali, ama wengine labda tutakuwa tumepoteza kwa ajili ya michafuko ya kisiasa. Nafikiria hayo ndio mimi naweza zungumza. Sera ikuwe ya maana zaidi na tuangalie mwenendo ya mtu mwenyewe kwa miaka hii yote amefanyia nini. Nafikiri viongozi hao wote ukizungumza, kama ni naibu wa rais, kama ni Mheshimiwa Raila, kama ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wote hawa wamepata fursa ya kuwa katika serikali. Nafikiri baadaye wananchi pia wako na fursa ya kuangalia yale ambayo wamewafanyia nchi na watafanya uamuzi. Asante.
Hivyo basi kwa sasa hivi kila mmoja amepata ile fursa ya kuuza sera zake na kuonyesha wananchi ni kipi ambacho anaweza kufanya. Hivyo basi wanapoelekea pale debeni itakuwa ni wananchi kutoa uamuzi kulingana na kile ambacho kiongozi fulani ametekeleza. Lakini tusalie tu kwenye masuala ya miungano ya wanasiasa ambayo tumekuwa tukishuhudia. Miungano yenyewe kama ulivyosema ni kwamba haitoshi. Ndio kuna ule umuhimu ambao unajitokeza baada ya wale viongozi kuungana, manake wanapata ile nguvu fulani. Na kumekuwa na ile swala la siasa za kimaeneo. Tunapoangalia katika eneo la Mlima Kenya, kumekuwa na ile migawanyiko ambayo inashuhudiwa. Unapata ya kwamba hivi majuzi ni kwamba spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akaapishwa kama msemaji wa eneo la Mlima Kenya, ilhali kuna viongozi wa upande ule bado wanasema ya kwamba yeye si msemaji wa eneo lile. Je, migawanyiko hii itakuwa na athari gani katika kura ya kutoka katika eneo la Mlima Kenya?
Na nilikuwa nazungumza na rafiki yangu hapo jana na akanieleza ya kwamba labda kwa mara ya kwanza Mlima Kenya unaonekana ya kwamba saa hizi kuna ishara ya kuwa na migawanyiko. Nafikiri huenda ni kwa ajili ya ile siasa ambazo zimekuwa zinapigwa hapa na pale, na pia unajua eneo hili ni eneo ambalo liliweza kumpigia rais na serikali ya Jubilee kura mingi sana, maana pia yeye ni mmoja ambaye anatoka Mlima Kenya. Nafikiria hii mgawanyiko ambayo unaweza kuonekana pia inaashiria migawanyiko ambayo tayari iko katika serikali kuu, haswa katika chama cha Jubilee. Lakini kwangu nikiwa mmoja wa vijana katika taifa hili na mmoja wa viongozi katika taifa la Kenya, nafikiria ingekuwa vema kama tungeanza kuacha ile hali ya siasa ya maeneo na siasa ya chuki na pia siasa ya kikabila. Ukiangalia sisi kwetu, ukienda hapa Nairobi ama ukienda kununua marikiti vitu fulani labda za kutumia, unapata sisi kama wananchi vile tunasemezana tukienda kufanya biashara, tukitembea barabarani, huwa hatukui na ile migawanyiko ya kulingana na eneo ambalo natoka ama kwa ajili ya kikabila. Nafikiria hii ni changamoto kwa upande wa viongozi ya kwamba sioni kama kuna haja sana ya viongozi mara kwa mara wakati uchaguzi unakaribia wanakimbia ili wakae kama kikabila, wakae kama nyumba, ilhali wale viongozi ambao wanachaguliwa wanaachiria kwamba wana hamu ya kuja kuongoza taifa la Kenya. Nafikiria kama tunaweza anza kuangazia viongozi kwa hali ya national scale, itatusaidia zaidi na tuache hizi migawanyiko kulingana na eneo. Maanake mtu akiwa rais, mimi nafikiria hata ukiangalia katiba yetu inasema ya kwamba ni vizuri ukiwa rais ukuwe mtu ambaye utawafanyia Wakenya wote, na hakuna rais katika Kenya, taifa la Kenya, ambaye atakuwa rais kwa kuungwa mkono na watu wa eneo fulani peke yake.
Naam.
Asante.
Ni kweli ulivyosema ya kwamba kuna ule umuhimu wa Wakenya kuungana, viongozi pia wanapopiga zile siasa wapige siasa zenyewe kwa kuungana, lakini ukweli ni kwamba humu nchini tunapoangalia kwa mfano eneo fulani ikiwa lina idadi fulani ya wapiga kura ambao wamesajiliwa, unapata ya kwamba kuna ule ushawishi mkubwa, kuna wale viongozi kutoka yale maeneo ambao wanataka wapate ushawishi zaidi ndiposa waongeze kura katika lile debe. Siasa za kimaeneo zimefika mahali ya kwamba pengine haziwezi epukika, lakini kwa kauli yako unaona ni kipi ambacho kinastahili kufanywa tofauti wanapopiga siasa zile, hata ikiwa ni kuhusiana na maeneo, wanapopiga zile siasa bado waweze kudumisha ule umoja wa kitaifa, bado waweze kuhakikishia Wakenya ya kwamba licha ya kupiga hizi siasa bado kuna ule umuhimu wa Wakenya kusalia kwamba wameungana. Idadi ya kura ni sawa, lakini bado Wakenya wataishi vipi kwa umoja?
Asante. Leo hii katika taifa la Kenya tuko na serikali mbili. Tuko na serikali kuu na serikali ya mashinani ya county, serikali za majimbo. Na hali ya kuleta serikali ya majimbo ni ili kukuwe na uwezekano wa rasilimali ya taifa la Kenya iweze kusambazwa katika eneo bunge na katika jimbo lolote, kila sehemu ya taifa la Kenya. Nafikiria iwapo kama kunaweza kuwa na ile hali ya kuhakikisha kwamba rasilimali zimeweza kusambaza katika eneo la kila maeneo katika nchi hii, nafikiria haitajalisha ni nani ambaye anakuwa rais. Changamoto ambayo tumekuwa nayo tangu tupate uhuru katika taifa la Kenya ni kwamba ule ambaye anapata nafasi ya kukalia kiti cha urais anaendesha maendeleo na hata zile za kupeana nyadhifa tofauti katika serikali kutoka haswa eneo ambalo yeye mwenyewe huwa anatoka. Na nafikiria hilo linaashiria, linafanya wananchi wengi wakifikiria kwamba hali yoyote ya kupata maendeleo ama kupata nyadhifa tofauti katika serikali ni kupata mmoja wao awe katika serikali, haswa awe rais. Ndio unapata zingine wakati tunaenda kutafuta uchaguzi wa kuwa rais, kunakuwa na ile hali ya competition ambayo iko juu zaidi. Nafikiria kulingana na katiba ambayo tuko nayo saa hizi, ambayo iko tofauti sana na ile katiba ambayo tulikuwa nayo ya awali, inashurutisha rais, inashurutisha viongozi wote ya kwamba iwapo kuna hata zile appointments, nyadhifa tofauti tofauti katika serikali, kusikuwe na mapendeleo. Nafikiria kwa karne ya 21 ni vema tukue tunazungumza kama taifa la Kenya ya kwamba hili ni taifa la demokrasia na ni taifa ambalo linajali mambo ya kikatiba. Nafikiria kwangu ninaomba ya kwamba inawezekana. Ndio saa hizi bado tutakuwa na zile migawanyiko ya eneo na kikabila, lakini tuende tukiendelea kuzipunguza. Haswa ninaomba vijana wenzangu ambao tutaendelea kuwa, Mungu akitujalia, tutaendelea kuwa na miaka zaidi katika taifa la Kenya, tuweze kupunguza zile siasa za eneo na siasa za chuki na siasa za kikabila.
Umeibua swala muhimu kuhusiana na nafasi ya vijana katika siasa. Manake tunaangalia kwamba ndio kuna wale vijana ambao siku hizi tunaona ya kwamba wanajitosa katika siasa, hususan katika viti vya ubunge, wakilishi wa wadi, lakini unapoangalia zile nafasi za juu kama vile urais, unapata ya kwamba bado kuna ule ukosefu wa viongozi ambao pengine ni vijana. Na vijana na siasa, vurumai ambazo zinashuhudiwa mara kwa mara, unapata ya kwamba vijana ndio ambao wanahusishwa na zile vurumai kutokana na ukosefu wa ajira. Na tulipoangalia ni kwamba ripoti ya BBI ilikuwa inajaribu kuangazia baadhi ya hayo maswala. Unaona ya kwamba kuna kile ambacho kimefanya cha kutosha katika kuandaa vijana kabla ule uchaguzi mkuu ujao, ama ni kipi ambacho sasa hivi kinastahili kufanywa tofauti? Maanake sasa mwelekeo wa BBI kwa sasa, kesi iko mahakamani, lakini ni kipi ambacho kinastahili kufanywa sasa hivi ili kuandaa vijana wafahamu ya kwamba uchaguzi ndio kuna ushindani, lakini bado kuna ule umuhimu wa kudumisha amani?
Asante. Kwanza kabisa, labda kama nitazungumzia kwa vijana kidogo, ni ya kwamba leo hii vile tunazungumza kuna vijana wengi sana ambao hawajapewa fursa ya kujisajili kama wapigaji kura. Maana ukiangalia wakati kulikuwa na ile inaitwa mass registration ya watu ambao wanapiga kura, nafikiri mara ya mwisho ilikuwa mwaka wa 2017. Wakati huu hadi wakati wa sasa IEBC yenyewe haijapata nafasi ya kufanya ile massive registration, yani ya kupea nafasi. Na watu wengi najua ambao labda inafaa wapate fursa ya kujisajili watakuwa vijana haswa ambao walikuwa labda miaka ya ambayo ilikuwa chini ya 18 na Wengine wao saa hizi labda watu wamefika miaka 21, 22 na hawajapata hii fursa. So kwanza kabisa ningependa kuomba ya kwamba IEBC vile na wanajaribu kuweka makamishna wengine wahakikisha ya kwamba hawa vijana wapewe nafasi. Ya kuongezea ni kwamba kwangu uongozi si ujana peke yake. Nafikiria ni vizuri pia mwenendo ya mtu na vile nilikuwa nimezungumzia pale awali ya kwamba sera zitakuwa zinafanya zaidi. Unaweza kuwa kijana mdogo lakini mawazo yako yawe ni mawazo ambayo yanarudisha taifa la Kenya labda miongo mingine miwili ama moja kule nyuma. Nafikiria kwangu ningeomba ya kwamba ni changamoto kwa upande wa vijana ya kwamba waweze kujitosa katika uwanja, kama ni siasa wawanie viti tofauti tofauti. Na uongozi kwangu, uongozi si siasa peke yake. Si lazima uhudumie taifa la Kenya kwa kujitosa katika ulingo wa siasa. Uongozi hata wale ambao wanapata labda kazi upande wa hospitali, maana pia hiyo ni sekta moja ambayo ni ya taifa la Kenya. Kama wewe ni kijana huu umepata ajira upande kama ni wa health ama ni upande wa masomo, katika nyanja tofauti tuweze kudhihirisha uongozi. Saa zingine huwa tunaangalia wanasiasa haswa tukifikiria wao ndio wataleta suluhu kubwa katika taifa la Kenya, lakini kwangu nafikiria sio uongozi bora hautakuwa wa wanasiasa pekee. Uongozi hautakuwa hali ya kung'ang'ania viti za kuwania viti kama za ubunge ama katika kaunti ama hapa ama kwa rais. So nafikiria ni vema vijana wapate fursa pia, maana pia hiyo ni barabara moja ya kupata hata ajira. Na ya mwisho labda kuzungumzia kwa upande wa vijana, unapoangalia kwa nini vijana wanakuwa wepesi kuchukuliwa na wanasiasa, ni swala la kukosa ajira. Wengi wao labda ni wakati wa siasa sasa, wao wako tu, inakuwa rahisi sana kumwambia hey, hebu panda hii gari twende mahali fulani, labda tufanye michafuko. So hata juzi tumekuwa na bajeti ambayo imesomwa, na nafikiria ukiangalia hata ile agenda 4, agenda 4 za serikali ya Jubilee, nafikiria iwapo Rais Kenyatta na serikali yake angeweza kutilia maanani mambo ya agenda 4, inaweza saidia kuleta kazi tofauti tofauti kwa vijana katika eneo kadha wa kadha katika taifa la Kenya. So nafikiria na mambo ya kuzalisha nafasi za ajira haitakuwa tu kazi ya serikali kuu. Hata serikali za mashinani, serikali za majimbo wako na wajibu kuhakikisha kwamba wanaanzisha miradi tofauti tofauti ambayo inaweza saidia vijana. Asante.
Naam, vijana bado. Kuna hili swala umeibua kuhusiana na ukosefu wa ajira, na mengi yamesemwa kuhusiana na vijana kukosa ajira. Ndio tunafahamu ya kwamba kuna idadi kubwa ya vijana ambao wamo pale nyumbani. Kuna wale hata walimaliza kidato cha nne, wengine wamemaliza vyuo vikuu, na hivyo basi kuna baadhi ambao watakuwa hawana la kufanya wakati ule wa uchaguzi mkuu ambao utafika. Na ningependa tuzungumze kuhusiana na jukumu la wazazi, jukumu la walezi na jamii katika kuwapa maadili wale vijana. Maanake utapata ya kwamba ndio wakati wa uchaguzi kuna wale vijana ambao hawana ajira, lakini ikiwa watapewa ile shilingi 200 pengine wazue vurumai, hawatakubali. Maanake kuna yale maadili ambao wamefunzwa wakaambiwa kwamba kufanya hivi na hivi si vyema. Lakini kuna yule ambaye ndio hana ajira, hana pesa kama yule mwingine tu, lakini akipewa ile shilingi 200 atakubali. Je, pia hapo tunaweza sema mbali na ukosefu wa ajira pia kuna swala la maadili na jukumu la jamii?
Nakubaliana na wewe. Wazazi wako na wajibu kubwa sana kuweza kuelekeza watoto wao, wengi wao ambao wamefika umri wa vijana, maana ukiwa miaka labda 15 kuelekea pale mbele, wewe umeingia katika ile umri ya kuwa kijana ama unajiingiza katika ile stage ambayo ni ya vijana, na huu umri unahitaji ushauri mkubwa sana. Kuna wazazi, kuna mashirika ya makanisa na kuna mashirika mengi ya kijamii. Ningeongezea pia kwamba tukizungumza changamoto ya kupata ajira, nafikiri ajira si lazima upate nafasi ya kupata ajira kwenye serikali. Tunaweza tafuta, kunaweza kuwa na sehemu tofauti tofauti kando na kuajiriwa na serikali. Kwa mfano, katika hii serikali kumekuwa na ile hali ya Youth Empowerment Funds, kumekuwa na zile empowerment programs kadha wa kadha, na ninafikiria pia kuna vijana ambao wamepata kufaidika kwa kuchukua hatua kuja kutengeneza makundi tofauti tofauti na kuweza hata kufanya kujiingiza katika biashara ndogo ndogo, na baadaye unapata mtu kama ako na ajira yake ambaye inaweza mpatia ile kama ni hali ya kujitafutia, inakuwa ngumu mtu kukueleza ya kwamba hey, hebu kuja twende tufanye kitu fulani ambayo labda hakitakuwa ambacho kitakufaidi kwa njia yoyote. So nafikiria mtu kama amemaliza shule, kando na kungojea kupata ajira, labda kama wewe umefanya training kama mwalimu na wa sekondari ama wa zile shule za primary, nafikiri saa zingine kunaweza kuwa na ile muda ya kungojea, lakini utangojea labda ukiwa shuleni ama pia na unaweza jishughulisha na biashara tofauti tofauti. Na niseme ya kwamba hata walimu wengi wakati kumekuwa na wakati wa corona, unaona hata wale ambao watu wengi ambao walikuwa wamepata nafasi ya ajira, wengi wao ilibidi wakae nyumbani kwa ajili ya kutafuta njia ya kupunguza kuongezeka kwa vifo ama kuongezeka kwa hali ya corona. So nafikiria ilitupa changamoto mingi kadha wa kadha, na tukaona ya kwamba licha ya kwamba ulikuwa umekaa hata kule nyumbani, bado kuna watu ambao walitafuta namna ya kujishughulisha na waweze kutafuta labda pesa kidogo hapa na pale.
Idadi, naam. Naam, hivyo basi kwa sasa hivi ni lile jukumu la maadili, jukumu la jamii, na ningependa tuzungumze kuhusiana na tume ya uwiano NCIC ambayo ina lile jukumu la kuhakikisha kwamba pengine inapiga vita migawanyiko ya mara kwa mara. Kwa mfano tumeona kuna baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakikamatwa muda kwa muda, lakini wanapata ya kwamba baada ya muda wanawachiliwa. Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na ni hatua zipi ambazo zinachukuliwa, hatua za kudumu. Na kwa sasa hivi pengine jukumu lipi ambalo tume hiyo inastahili kulipa kipaumbele sasa hivi ikiwa imesalia tu miezi kadhaa kabla ya ule uchaguzi mkuu?
Nafikiria tume mingi ikiwemo hii ya NIS, National Integration, nafikiria mara mingi wao kwangu nitasema kwamba wamelala kwa kazi, na ningependa kuwaomba ya kwamba kama tume huru ambayo inafaa iko na wajibu wa kikatiba wa kuhakikisha ya kwamba michafuko ama maongezi ambayo yanaweza leta chuki hayaendelezwi katika taifa la Kenya, ni vema wawe macho ili wahakikishe ya kwamba hali ya maongezi haswa ya wanasiasa iweze kufanyika kwa mienendo ambayo haitaweza kuleta michafuko.
Naam, hivyo basi kwa sasa hivi ni zile tume tu kuhakikisha ya kwamba zinajiandaa vyema na kufanya ile kazi badala ya kusubiri wakati ambapo pengine machafuzi yatatokea ndiposa waanze kufanya kazi. Kuna ile inajulikana kama msingi bora kabla uchaguzi wenyewe, basi kuna yale majukumu ambayo zile jamii zinastahili kuwa nazo, si tume tu ila jamii kwa ujumla. Na ningependa sasa hivi kidogo tuangazie siasa la eneo la magharibi mwa nchi, maanake tumezungumza kuhusiana na siasa za eneo la Mlima Kenya. Katika eneo la magharibi mwa nchi kama tunavyofahamu, kunaye Musalia Mudavadi ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tunaona ya kwamba kumejitokeza kama vile gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya na vile vile Mukhisa Kituyi ambaye wameonyesha ile nia ya kuwania kiti cha urais. Na ningependa tuangazie, unapoangalia uzoefu wake Musalia Mudavadi katika ile nafasi kuwa na ushawishi mkubwa katika eneo lile la magharibi mwa nchi na ikilinganishwa na viongozi ambao sasa hivi wameanza kujitokeza, je, tunaona ya kwamba ushawishi pengine utasalia kwake ama kuna ushindani ambao tunastahili kushuhudia ama kutarajia?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba pale mbeleni nilikuwa nimesema ya kwamba siasa ya kikabila ama ya maeneo saa zingine hayatufaidi sana kama taifa, lakini pia ni kwamba hatuwezi epuka ya kwamba eneo fulani labda itakuwa na ushawishi ya mtu fulani ana uungwaji mkono labda kwa wingi ama kuna umaarufu mwingi kuliko labda wengine. Kule eneo la magharibi ambako pia ninatoka kule, mimi ninatoka Bungoma mahali naitwa Chwele, na kwangu ndio tuko na Daktari Mukhisa Kituyi ambaye alikuwa amekaa ng'ambo kwa muda kwa UN. Tuko na hata Mheshimiwa Wetangula ambaye pia pale mbeleni alikuwa ameonyesha ishara ya kwamba angependa hata kuwania kiti cha urais. Tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
ambaye ameendelea kuwa na umaarufu mkubwa, haswa ukiangalia hapa wakati kumekuwa na zile kampeni za hivi majuzi kule Kabuchai na Matungu. Nafikiri alipata umaarufu fulani wakati pia aliweza chama yake ya ANC ilipata kuchukua ile kiti ya Matungu. Lakini kando na hayo, kwanza kabisa kila mtu ako na huru ya kusimama na kuwania kikatiba, kuwania kiti cha urais. Lakini kwangu vile mambo yako katika eneo ya magharibi bado Mheshimiwa Musalia Mudavadi ako na umaarufu kuliko wengine. Ndio tuko na Daktari Mukhisa Kituyi ambaye amekuja majuzi, maana inachukua muda pia kutengeneza jina. Haitawezekana labda umekaa nje kwa muda fulani alafu umekuja, maana wananchi wanakusahau wakati wewe hauko. Sasa ukionekana itabidi utumie nguvu mingi, ukuwe na mikakati kadha wa kadha ile ambayo itakuwezesha wewe kukuwa na ile ukaribu wa wananchi. Kwa sasa hivi Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekuwa katika eneo la magharibi na pia tumemwona akitembea maeneo mengine katika taifa la Kenya. Hivi majuzi amekuwa Mlima Kenya na amekuwa na nafasi ya kutembea na pia amekuwa pale mbeleni naibu wa rais. So ukiangalia ile profile yake unapatikana ya kwamba unaona ya kwamba Mheshimiwa Mudavadi kwa sasa na hata hapa mbeleni vile tunaelekea, nafikiria huenda atakuwa na uungwaji mkono na umaarufu mwingi kuliko wale viongozi wengine ambao pia wana labda ishara ya kuwania. Sijazungumzia upande wa rafiki yangu Gavana Wycliffe Oparanya, ni rafiki yangu sana. Nafikiria pia ako na nafasi ya kuwashawishi wananchi, maanake pia leo utakuwa na kiongozi na baadaye utapata labda kwa kiongozi fulani pia amekuwa overtaken. Kuna viongozi wengine pia ambao watajitokeza. Ninashukuru Mheshimiwa Gavana Wycliffe Oparanya amefanya kazi ambayo ni mzuri kabisa pale Kakamega. Kuna miradi ambayo ameifanya kwa haswa, na ni vizuri pia mtu kama ako na ile hamu ya kujiendeleza, nafikiria sio mbaya.
Athari za kutokuwa katika siasa kwa muda mrefu kisha kurejea na kujaribu kujitosa katika siasa. Pengine tunapomwangazia Mukhisa Kituyi, ndiyo pengine atakuja na sera fulani ambayo atasema ya kwamba hata wananchi wanapoitazama watasema ya kwamba kwa kweli hii sera itatufaa, lakini athari kama ulivyosema ya kwamba pengine wananchi fulani wamemsahau, manake wakati fulani alikuwa katika siasa akaondoka na kisha sasa hivi amerejea, na amerejea akitaka kiti cha juu zaidi ambacho ni cha urais.
Mimi ningesema kwamba pale mbeleni nimesema, unajua kutumikia taifa la Kenya sio lazima ukuwe rais wa Kenya. Kuna nyadhifa tofauti tofauti. Kuna watu ambao wamejitokeza labda wanaonyesha kwamba wangependa kuwa rais, lakini pale mbeleni wakati kutakuwa na mikusanyiko ya wanasiasa utapata wamekuja pamoja na wamesema, oh, sisi leo labda tutaunga mkono Mheshimiwa Mukhisa Kituyi ama tutaunga Mheshimiwa Raila Odinga, ama kuna hata wale ambao hapa Nairobi saa hizi hakuna gavana. Unajua hapa Nairobi hakuna saa hizi, kwa sasa hakuna gavana. Kulikuwa na Mheshimiwa Kidero, kukakuwa na Mheshimiwa Sonko, na tunajua hali ambayo ilikuwa. Saa hizi hapa Nairobi hakuna gavana. So unaweza pata pia kuna watu ambao wataamua labda kusema okay, kulingana na mrengo wetu hapa Nairobi tutasimamisha mtu fulani. Tunaweza kuwa tunasema kwamba Mheshimiwa Mukhisa Kituyi atasimama urais, kumbe atakuja kusimama ugavana wa Nairobi. So nafikiria pale mbeleni, kwa sasa watu watajitokeza, lakini mwisho tutajua ni nani, tutajua mbivu na mbichi, tutajua ni yupi ambaye kwa sasa amepewa muungwaji mkono na ile mrengo wake.
Naam, tunapotamatisha ningependa kupata kauli yako. Umesema kwamba kama unavyotoka upande wa magharibi mwa nchi na kumekuwa na hili tatizo ambalo wananchi kutoka upande ule wamezungumza kwa muda mrefu, hasa kudidimia kwa vile viwanda vya sukari kama vile Mumias, Nzoia. Tuzungumze tu kuhusiana na hilo swala kwa kifupi, pengine ni kipi ambacho kwa sasa hivi unaona kinastahili kufanywa? Maanake kumekuwa na shinikizo mbalimbali, wengine wanasema ya kwamba vile viwanda vipewe wale wawekezaji wa kibinafsi ambao watavifufua. Tuzungumze tu kuhusiana na hili swala, wale wanasiasa kutoka maeneo yale wanapopiga zile siasa na wanapotaka kuingia katika uongozi, wasisahau yale vile viwanda ambavyo kwa wakati mmoja vilikuwa vinawafaa wananchi, ambao sasa hivi bado ikiwa vitafufuliwa basi vitawafaa wananchi wengi.
Niseme kwamba eneo la magharibi Limekuwa na changamoto kubwa sana haswa kwa upande wa viwanda, maana hili ni eneo ambalo limekuwa linaangazia haswa upande wa kilimo na haswa kilimo cha miwa. Leo hii tuko na viwanda kadha wa kadha kule, tukiwa na West Kenya, tukiwa na Mumias ambayo sasa ilididimia na haitufaidi sana, tumekuwa na Nzoia na pia ukizungumza ukiendelekea kule upande wa Nyanza, pia iko upande wa eneo la magharibi. Unaangalia uchumi kwa sasa, uchumi wa eneo la magharibi umeenda chini zaidi, na hata tunapozungumzia mambo ya masuala ya vijana na hali ya ajira, nafikiria kama kuna eneo ambalo limepata pengo ama changamoto kubwa ni eneo la magharibi. Kwangu ningesema kwamba ni vema pia kupata wawekezaji ambao kutoka private, eh? Na iwapo kutakuwa na ile revival strategy ile mzuri, nafikiria itatufaidi kama watu wa eneo la magharibi. Na hivi majuzi kuliona ya kwamba kulikuwa na ule ambaye alikuwa managing director wa Nzoia ambaye aliweza kutimuliwa kidogo, akaambiwa kwamba asimame kando kidogo na walete mtu mwingine. Na ningeomba wanasiasa wa eneo la magharibi, nafikiria hawajakuwa wa faida kubwa haswa kwa kupigania hali ya changamoto za watu wa magharibi, haswa kwa viwanda. Maana ukijaribu kuangalia zile viwanda vile huwa zinaendeshwa, unapata kumekuwa na ile interference mingi sana kutoka kwa wanasiasa. Kwa mfano ule managing director ambaye amekuwa Nzoia, nafikiri alikuwa anafanya kazi bora, na nafikiria ni vema ya kwamba viwanda hivi watu wa magharibi wapewe nafasi ili waweze kurevive zile viwanda na zifaidi watu wa magharibi.
Naam, shukran sana. Bila shaka ni matumaini yetu ya kwamba hilo ni swala ambalo litaangaziwa, maanake wananchi wamelalamika kwa muda. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Erick Nakhurenya ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tumeangazia mengi kabisa kuhusiana na hali ya kisiasa humu nchini, na bila shaka ni matumaini yetu ya kwamba amani itazidi kudumu hasa wakati ambapo kampeni zinapigwa. Kumbuka ya kwamba uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Kiambaa unakaribia, na hivyo basi hayo tu ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunazidi kuangazia hapa kwenye KBC Channel 1. Lakini kufikia hapo utaniruhusu nitie kikomo. Shukrani sana kwa muda wako. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Naitwa Nancy Okware naye mfasiri wa lugha ya ishara bila shaka amekuwa nasi kutoka mwanzo hadi tamati. Tunamshukuru vilevile mtazamaji. Kwa heri, tukutane tena hapo kesho.